The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Historia ya uumbwaji wa binadamu katika dunia. Binadamu anatajwa kuwa ndiye kiumbe pekee mwenye umbile zuri kuliko viumbe vyote duniani. Mungu alimpa akili ya kujua baya na zuri pamoja na ufahamu wa mambo, kisha akampa mamlaka ya kumiliki kila kitu katika uso wa dunia. Alipoumbwa, malaika walimsujudia na kumtukuza kuwa ndiye kiumbe bora kuliko vyote, lakini baadaye akaasi. Mwisho ukaibuka uhasama kati ya binadamu na shetani, ambao ndio unaosababisha maovu mengi yanayotokea hii leo. Hii ni The Brain Food. Utakuwa nami Haji wa Kasim, tukichambua jambo moja baada ya jingine.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Kalamu ndiyo kitu cha kwanza kabisa kuumbwa katika ulimwengu huu, ambapo Mwenyezi Mungu aliiumba kwa ajili ya kuandika yote yanayojiri tangu mwanzo mpaka mwisho wa dunia. Hapa wametofautiana wanazuoni kuhusu kalamu. Wapo wanaosema ilikuwa imeumbwa mwanzo kabla ya kitu chochote. Pia wapo wanaosema kuwa kalamu iliumbwa baada ya arshi na kursi. Hadithi za mafundisho ya Waislamu yanamnukuu Ubaida bin Swamit anasema, hakika kitu cha kwanza kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu akaiumba kalamu, kisha akaiamuru kuandika. Kalamu ikaandika yote yatakayotokea katika ulimwengu huu. Quran tukufu surati Al-Hajj aya ya 70 inasema, je, hujui ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua yaliyoko mbinguni na ardhini? Bila shaka yote hayo yamo kitabuni kwake. Ina maana kuwa kama kila kitu kilichoumbwa kipo kitabuni, basi kalamu ilikuwa ndio ya kwanza kuumbwa ulimwenguni. Kisha Mungu aliumba mbingu saba. Siku sita tu zilitosha kuumba dunia na kila kitu kilichomo ndani yake, isipokuwa kitu kimoja tu. Mwisho mwa siku ya Ijumaa akamalizia kitu hicho. Hapa alimuumba Adam. Kama zinavyonukuu hadithi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho ya Waislamu, ambapo zinasema, siku bora na nzito ni siku ya Ijumaa, siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba Adam, na siku kama hiyo Adam aliingizwa katika pepo ya bustani ya Eden. Siku nyingine kama hiyo Adam aliondolewa peponi, na siku kama hiyo itakuwa ndio mwisho wa dunia. Na siku ya saba Mungu alipumzika baada ya kuumba. Biblia takatifu inafafanua kwamba mapumziko hayo si kwa sababu Mungu alikuwa amechoka, lakini aliacha kazi yake ya uumbaji na kuchukua siku moja ya saba kwa mapumziko na kuhesabu idadi ya siku katika wiki ambayo inatumiwa hadi hii leo. Mfano kutoka sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11, Biblia inaeleza kwamba kuwekwa Sabato itakuwa alama ya kutofautisha watu waliochaguliwa na Mungu. Simulizi zinaeleza kwamba kabla Mwenyezi Mungu hajamuumba Adam, alikuwa ameshaumba majini katika miaka ya 2000 nyuma kabla ya Adam. Hao majini wakawa ndio wanaishi na kutawala dunia kama tulivyo sisi leo hii. Neema za Mwenyezi Mungu zilipowajaa, basi makundi hayo ya majini yakaanza ufisadi, wakamwaga damu na kutenda uhalifu wa hali ya juu na kumchukiza Mwenyezi Mungu. Basi Mungu alipochukizwa na matendo yao, ndipo akaamua kuwaadhibu kwa adhabu za maangamizo. Akawatumia malaika wakaangamiza majini wote. Miongoni mwa majini yote yakateketea, mengine yakakimbilia mafichoni kwenye bahari, visiwa na mashamba makubwa. Na huo ndio ukawa mwanzo wa maangamizi kwa watenda maovu, mfano Sodoma na Gomora. Enzi ya Nabii Lutu waliteketezwa. Watu wa Nabii Nuhu nao waliangamizwa kwa kumuasi Mwenyezi Mungu.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Baada ya kuwateketeza majini hao, malaika walimbakisha mmoja katika kizazi cha majini aliyeitwa Azazil au Ibilisi, ambaye ndiye shetani tunayemfahamu kwa kumsikia tangu kuzaliwa kwetu, na ndiye ambaye anazungumzwa sana katika vitabu vyote vya dini kuanzia Wayahudi, Wakristo na Waislamu kuwa ndiye adui mkubwa wa binadamu. Kwa vile jini huyo aliishi pamoja na malaika mbinguni, alimtumikia sana Mwenyezi Mungu kiasi kwamba malaika walimhofia na kumwogopa. Ilifikia kipindi unaambiwa malaika walimuita Abasajida, ni neno la Kiarabu lenye maana ya mcha Mungu. Shetani aliumbwa kwa moto na binadamu ameumbwa kwa udongo, na wote wameumbwa kwa lengo moja tu katika ulimwengu huu. Kupitia Biblia Takatifu, Zaburi ya 100 mstari wa 2 hadi wa 3 inasema, muabudu Mungu kwa furaha, kujua ya kwamba Bwana ndiye Mungu, yeye ndiye alituumba na sisi ni wake. Na katika Qur'ani tukufu surati Adh-Dhariyat aya ya 56, Mungu anasema kwamba hakuumbwa mwanadamu na majini isipokuwa kumwabudia. Hebu tuangalie historia ya kuumbwa binadamu. Historia ya uumbaji wa binadamu imeibua mjadala unaoendelea na kuendeshwa hata katika utamaduni na siasa kuhusu asili ya dunia, kuanzia mwanadamu na wengineo. Katika uumbaji wa binadamu inagusa sehemu kuu tatu za imani. Ya kwanza ni dini, ya pili ni science, na ya tatu ni sehemu ambayo haifungamani na upande wowote. Sehemu hii ya tatu inawagusa wale watu ambao hawaamini sayansi wala dini. Wao wanaamini uwepo wa binadamu hakuna mwanzo wake, ni kitu tu kilitokea na kikawepo duniani. Zamani iliaminika bila shaka kuwa vyote vilivyopo enzi za zamani na za sasa viliumbwa haswa baada ya mabadiliko ya karne ya 19. Mageuko ya spishi kutokana na uteuzi maalum unaotenga kazi kiasili katika viumbe ambavyo vimethibitishwa na sayansi kuwa ndiyo msingi au chimbuko la sababu ya uhai kupitia sifa zinazopatikana katika viumbe hai vya sasa na vya kale. Kwa namna hiyo sasa, wapo wanasayansi wanaopinga imani za dini na wapo wahubiri wa dini wanaopinga sayansi. Mtazamo wa wapatanishi wa imani na sayansi wanaona si lazima kuwa na upinzani kati ya pande hizo mbili, kwa sababu kila moja inakabili masuala yake kwa namna yake. Yaani sayansi inachunguza ulimwengu na vyote vilivyomo kwa vipimo na utafiti wa kitaalamu, wakati imani inapokea ufunuo wa Mungu ambao haukanushi ukweli. Kwa upande wa sayansi yenyewe inaeleza kuwa binadamu wa kwanza alitokana na nyani. Kupitia theory ya evolution, mwanasayansi Charles Robert Darwin ndiye aliyeiendeleza elimu hii ya evolution mpaka kufikia hapa. Mwingereza huyo alitumia miaka takribani 5 akikusanya masalia ya wanyama wa baharini na nchi kavu, kisha akayafanyia utafiti mnamo miaka ya 1859. Kisha akaandika kitabu kiitwacho Chimbuko la Viumbe, The Origin of Species. Nadharia hii imekuwa maarufu sana na kupigiwa debe na wanasayansi mbalimbali pamoja na vyombo vya habari vya kimagharibi kisha kufundishwa mashuleni. Katika kitabu chake hiki mwanasayansi huyo ameelezea chimbuko la viumbe mbalimbali. Kwa mujibu wa utafiti wake, amemgawanya binadamu katika sehemu kuu nne ambazo zinaeleza kuwa binadamu amepitia vipindi mbalimbali vya kimaendeleo. Mfano, ametaja zama za mawe, zama za shaba na zama za chuma, the Stone Age, Bronze Age and Iron Age. Zama za mawe, hiki ni kipindi ambacho nyani ameshabadilika kuwa binadamu, ambapo watu walikuwa wawindaji, yaani walidumisha maisha yao kwa kukusanya matunda, mizizi na kuwinda wanyama. Hapo binadamu aliweza kutumia vitu vinavyopatikana kiasili katika mazingira. Kwa mfano, jiwe lenye kona kali, tawi la mti lenye ncha kali, pamoja na vipande vya mifupa.
Hivyo vyote vilisaidia katika shughuli zake za kuchimba, kupasua na kukata miti. Mpaka hii leo kuna mabaki mengi ya mawe yaliyochongwa kwa matumizi, na mabaki hayo yamekuwa msingi wa jiwe la zama za mawe. Zama za shaba. Hiki ni kipindi cha historia ambacho watu walitengeneza vifaa vyao kwa kutumia metali ya shaba na baadaye bronzi yenye mchanganyiko wa metali mbili. Zama za chuma. Hiki ni kipindi ambacho binadamu aliweza kutengeneza vitu vya chuma vilivyomwezesha kuishi katika mazingira yaliyomzunguka. Na pia sayansi imeeleza kuwa mwanadamu anatokana na nasaba zipatazo 4 ambazo ni Australopithecus robustus au Zinjanthropus. Hawa ni aina ya nyani, alafu akabadilika kuwa Homo habilis na baadaye kuwa Homo erectus, na mwisho kabisa ni huyu binadamu wa sasa ambaye anaitwa Homo sapiens sapiens, yaani ni mimi na wewe. Kwa akili zangu tu mwenyewe nikawaza na kujiuliza, kama binadamu wa kwanza alitokana na nyani akabadilika kufikia hatua ya kuwa binadamu, je, mbona binadamu karne na karne, miaka na miaka habadiliki kuwa kiumbe kingine? Na kivipi nyani akasalia kuwa nyani au sokwe? Ina maana yeye hapendi kuwa binadamu kama sisi? Ukiachana na mawazo yangu, pia sayansi yenyewe haiwezi kusema kitu juu ya roho kwa sababu si mata, haipimiki. Hivyo sayansi haiwezi kusema lolote juu ya Mungu kwa sababu si ulimwengu wake. Hayo ni kwa mujibu wa sayansi. Sasa tuangazie katika upande wa dini. Imani za dini zinakataa kabisa kuwa asili ya binadamu ni nyani. Katika Biblia Takatifu sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27 inaeleza kuwa Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Pia katika Isaya 43 mstari wa 7 wazi wazi Biblia imeeleza kwamba Mungu amemuumba mwanadamu kwa utukufu wake. Binadamu ni neno la Kiarabu linalotokana na mwana wa Adam. Vitabu vya Wayahudi, Wakristo na Waislamu vyote vinaeleza kuwa Adam ndiye binadamu wa kwanza ulimwenguni. Biblia Takatifu sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28 inaeleza kwamba Adamu na Eva walikuwa watu wawili wa kwanza kuishi duniani na wao ndio wazazi wa watu wote ulimwenguni. Katika Qur'ani tukufu sura ya 38 aya ya 71 inaeleza, siku moja Mungu aliwaambia malaika kuwa anataka kuumba kiumbe mwingine duniani kutokana na udongo. Malaika wakafikiri mambo yaliyowahi kutokea kabla ya Adam, jinsi majini walivyofanya ufisadi katika ardhi. Malaika wakamuuliza, ewe Mwenyezi Mungu, unataka kuweka binadamu atakayefanya ufisadi na kumwaga damu katika ardhi kama walivyomwaga damu viumbe waliopita? Au unataka kuleta kiumbe atakaye kuabudu kwa wingi? Na je, sisi tumepunguza kipi katika ibada yako, na hali ya kuwa sisi tunakutukuza na kukuabudu kila usiku na mchana? Imeelezwa katika Qur'ani tukufu sura ya pili aya ya 30, Mungu aliwajibu kuwa hakika mimi ninayajua yale msiyoyajua. Kutokana na malaika kuwa ni viumbe wacha Mungu, wakasema basi Mungu aumbe vile vyote atakavyovipenda katika viumbe vyake, lakini hawatakuwa viumbe bora na wajuzi kuliko sisi. Hivyo Mungu aliwatuma malaika wake kufuata udongo, wakiongozwa na malaika mkuu Gabriel. Walitii amri na wakafuata. Lakini malaika mmoja tu ndiye alifanikiwa kupeleka udongo, na si mwingine Israel au malaika mtoa roho. Adam aliumbwa kutokana na udongo ulichukuliwa sehemu tofauti duniani, na kila binadamu anakuwa na tabia kutokana na palipotoka udongo ambao ndani yake aliumbiwa. Kuna udongo mweupe, mwekundu, wa njano, mweusi na udongo unaopatikana kwa mchanganyiko wa udongo wote nilioutaja. Na miongoni mwa binadamu kuna wazuri, wabaya, wagumu, wepesi na wanaoweza kupatikana kati yao.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Hadithi hii inatueleza jinsi gani panapatikana mchanganyiko wa rangi na ngozi za binadamu.
kutokana na rangi za udongo ambao Mungu alitumia kutuumbia wanadamu. Na hapa ndipo unapompata mzungu, Mwafrika, Mwesha na wengine wote. Lakini Mungu anasema katika Quran sura ya 30 aya ya 22, na katika ishara zake ni kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana ndimi zenu na rangi zenu, hakika kati ya hayo zipo ishara kwa wajuzi. Bila shaka mwenyewe umekuwa shahidi kwa kushuhudia wanadamu tulivyotofautiana kwa rangi, na ndio hii imekuwa alama ya kututofautisha kutokana na mmoja na mwingine. Na mbora kati yetu si mwenye pesa, si mweupe au mwenye cheo, bali mwema miongoni mwetu ni yule anayetii amri za Mwenyezi Mungu. Kuthibitisha hilo katika Quran tukufu sura ya 49 aya ya 13, Mungu anasema, enyi watu wangu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aliyemtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Imetuonesha kwamba hata tabia za watu zinatokana na udongo, udongo ambao ndani yake aliumbiwa. Waliumbwa watu wenye roho mbaya, wachoyo, wauaji na tabia zingine mbaya zinazochafua dunia. Wote waliumbwa kutokana na udongo ambao hauoteshi mimea. Watu wema wanaojitolea na kusaidia wengine na tabia zingine zote nzuri wanaelezwa na kuwekwa kwenye kundi ambalo udongo wao una uwezo wa kuotesha mazao. Hebu tuangazie jinsi Adam alivyoumbwa. Biblia Takatifu Mwanzo wa sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 27 inadai kwamba mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na ni wa kipekee miongoni mwa ubunifu wote kabisa. Katika Qur'an tukufu sura ya 3 aya ya 59, Mungu anasema, hakika kwa mfano wa Yesu au Isa mwana wa Maria ni kama mfano wa Adam. Aliumbwa kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Hebu tuangalie binadamu aliumbwa vipi kwa udongo. Mwanzo wa sura ya 2 mstari wa 7 katika Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhini, kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi iliyo hai. Lakini pia yanatajwa matope katika uumbwaji wa binadamu. Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 38 aya ya 71, Mola wako mlezi alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kutokana na udongo. Hapa ni wakati Mungu alipokuwa anachanganya udongo na maji ili kupatikana tope. Lakini pia katika uumbwaji wa Adam yanatajwa matope yanayonata. Mungu anasema katika Qur'an sura ya 37 aya ya 11, hebu waulize, je, wao ni wenye umbo gumu zaidi au hao wengine tuliowaumba? Hakika sisi tuliwaumba wao kwa udongo unaonata. Mungu anasema kwa mikono yake mitukufu alichanganya udongo na maji yakawa matope yanayonata. Pia kwenye uumbwaji wa binadamu yanatajwa matope ya harufu na yaliyo laini mepesi. Mungu anasema katika Qur'an tukufu sura ya 15 aya ya 26, na tulimuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti na unaotokana na matope yaliyotiwa maji. Kwa mfano mdogo tu, chukua vidole vyako, tia mate, alafu sugua kwenye ngozi katika mwili wako. Baada ya hapo utatoa harufu kali yenye kuchukiza, na hiyo ndiyo maana halisi ya binadamu kuumbwa na matope yenye harufu kali. Lakini pia kwenye uumbwaji wa binadamu unatajwa udongo unaonata na unaotoa sauti kama mfinyanzi. Mungu anasema katika Qur'an sura ya 55 aya ya 14, amemuumba mtu kwa udongo wa kinamo. Baada ya kufinyangwa na kuwa katika umbo la binadamu, Mungu aliuchukua mwili huo na kuweka sehemu upate kukauka. Baadhi ya wanazuoni wanatofautiana. Wapo wanaosema ilichukua miaka 40, wengine ilichukua siku 40 ili mwili huo upate kukauka. Kwa haya mambo sita niliyoyataja, inaonekana kwamba Mungu alimpa ubora mwanadamu kuliko malaika na majini. Maana hawa viumbe wawili, mmoja aliumba kutokana na nuru pekee ambaye ni malaika, Mwingine katika moto pekee ambaye ni jini. Kwa mujibu wa watafiti waligundua kwamba mwanadamu mwili wake umeumbika kwa maji kiasi cha 70%. Mengineyo ni madini ya calcium, magnesium na chuma. Hebu tuangazie uhasama wa shetani na binadamu. Kuumbwa kwa Adamu kufikia hatua ya kuwa sanamu na kuwekwa ili akauke ukawa ndiyo mwanzo wa fitina na kejeli kwa shetani, kwani alihisi kiumbe huyo atakuja kupewa thamani kubwa kuliko wao. Katika Qur'ani sura ya 38 aya ya 72, Mungu anasema, na nitakapomkamilisha na kumpulizia roho inayotokana na mimi, basi muangukieni kwa kumtii. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam kwa udongo na kumpa umbo alilolihitaji yeye Mwenyezi Mungu, alimpulizia nafsi. Hiyo nafsi ilianza kuingia kwa ngambo za koo. Riwaya nyingine zinasema kwenye kichwa, kisha ilimzunguka mwilini, na hapo hapo aligeuka na kuwa mwili wenye nyama, mifupa na damu, mishipa na vingine vyovyote katika mwili wa binadamu. Wakati nafsi ilipofika kichwani, Adamu alitoa chafya. Kwa upande wa wanasayansi, wao wanaelezea kuwa mtu anapotoa chafya ina maana kuwa kuna seli kwenye ubongo zinazokufa zinatolewa kwa pupa na nafasi zilizo hai. Kwa hiyo chafya ni ishara ya uhai. Nafsi ilipofika kwenye macho, Adam akafumbua na kuanza kushuhudia mapambo na mema mengi yaliyojaa katika pepo ya Eden. Nafsi ilipofika tumboni, Adam hapo hapo alihisi njaa, akataka kusimama na kuchuma matunda. Nafsi ilipofika kwenye miguu, Adam akasimama na kuwa kiumbe kilichokamilika. Katika Biblia Takatifu wa Korinto 15 mstari wa 45 inaelezea juu ya Mungu vile alivyoumba uhai na mwanadamu akawa kiumbe hai na nafsi kile sisi tulicho. Katika Quran sura ya 17 aya ya 85 Mungu akasema, na wanapokuuliza habari za roho, sema roho ni katika mambo ya Mungu, nanyi hamkupewa elimu yake isipokuwa ni kidogo tu. Kwa maana hiyo ndiyo maana mpaka leo hii hakuna anayeweza kutoa jibu kamili ya kuwa roho ni nini. Baada ya Adam kupuliziwa roho kuwa kiumbe hai, yaani binadamu kamili, kisha akamwamrisha Adam apite mbele ya malaika na watolee salamu. Na hapo ndiyo ukawa mwanzo wa salamu kusalimiana kwa binadamu pindi tunapokutana, ambapo kwa Waislamu wao wanaamini kuwa ikawa mwanzo wa assalamu alaikum, yaani amani iwe juu yako au yenu, na ndiyo wanayoitumia mpaka leo hii. Kwa Kristo salamu ya Bwana Yesu asifiwe na nyinginezo nyingi kutokana na kutofautiana mapokezi katika kitabu takatifu cha Biblia. Kisha Mungu alimwelimisha Adam juu ya majina ya vitu vyote duniani pamoja na matumizi yake. Baada ya hapo vitu hivyo vikawekwa mbele ya malaika. Katika Quran sura ya 4 kuanzia aya ya 2 hadi ya 33 inaelezea kisa hiki, ambapo Mungu akawaambia malaika, nielezeni majina ya vitu hivi ikiwa ninyi ni wa kweli. Malaika wakashindwa na wakajibu kwa kumwambia hawavijui. Akaletwa Adamu mbele yao, bila kusita alivitaja vitu vyote na majina yake, tena kwa ufasaha kabisa. Hapo hapo Mungu akawaambia malaika, ninayajua yale msiyoyajua, basi msujudieni Adam. Hapo malaika wote walimsujudia isipokuwa shetani pekee ambaye alikataa kata kata na akafanya kiburi, hivyo akawa ni miongoni mwa waliolaaniwa. Katika Quran sura ya 15 aya 30 hadi 35 Mungu anasema, na hakika juu yako ipo laana mpaka siku ya malipo. Tangu hapo shetani akawa ni kiumbe kilicholaaniwa. Mungu akamuuliza shetani, ni kipi kilichokuzuia kumsujudia Adam pale nilipokuamrisha? Shetani akajibu, mimi ni bora kuliko yeye, umemuumba kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto. Hapo ndipo Mungu akamjibu, toka katika rehema zangu peponi, huna uwezo wa kukataa amri yangu na utakuwa ni miongoni mwa madhali.
Shetani akasema, ewe Mwenyezi Mungu, umenilaani kwa sababu ya kuto kusujudia kiumbe hiki dhaifu, nipe muda niishi. Mungu akamkubalia ombi lake, akampa nafasi ya kuishi mpaka mwisho wa ulimwengu. Katika Qur'ani sura ya 7 aya 16 hadi ya 17 inamwelezea shetani alivyokuwa jeuri na kuonesha kiburi kwa Mwenyezi Mungu. Shetani alisema, hakika nitawazuia waja wako katika kukuabudu na nitawashawishi watende maovu na kuchafua dunia. Hivyo utawapata wachache miongoni mwao watakaotii amri zako, na wengi kati yao watakuwa kinyume na amri zako. Basi Mungu akamjibu, umelaaniwa, basi ondoka, hali ya kuwa ni dhalili, na yeyote atakayekufuata nyote mtakuwa motoni. Shetani alifukuzwa peponi, na huo ndio ukawa mwanzo wa yeyote atakayemfuata naye kuingizwa katika moto. Basi Adam aliishi katika bustani ya pepo ya Eden, hali ya kuwa ni mpweke, na Mungu alimuona Adam akiwa ni mnyonge akirandaranda huku na kule bila ya mtu wa kumliwaza. Hivyo siku moja Adam alipokuwa amelala, alihisi maumivu makali katika ubavu wake wa kushoto. Kumbe Mungu alikuwa anamtoa kiumbe mwingine katika mwili wake kutokana na yeye. Adam alipoteza fahamu, na mara tu baada ya kushtuka, tayari kiumbe kingine kilikuwa kimesimama pembeni yake, na hakuwa mwingine bali alikuwa ni Hawa ambaye ndiyo Eva. Hawa au Eva ni jina lenye maana ya ubavuni, na alikuwa ni mwanamke mzuri zaidi kuliko wanawake wote duniani. Katika Qur'an sura ya 2 aya ya 35, Mungu akamwambia Adam, ewe Adam, ishi na mkeo peponi na kuleni kila kitu isipokuwa kitu kimoja. Msikaribie mti huu, kwani mtakuwa ni miongoni mwa wadhaifu. Basi Adam na Hawa, huo ukawa mwanzo mzuri wa kuishi maisha ya starehe katika bustani ya Eden, kwa kupata kila kitu walichohitaji. Walikunywa na kula matunda mbalimbali isipokuwa tunda moja tu walilokatazwa. Kila walipokaribia ule mti, haraka walijiweka mbali nao. Basi shetani aliumia sana na kuwaonea choyo, akikumbuka Adam alikuwa ndiye sababu ya kufukuzwa kwake peponi. Shetani alitaka kuanza kazi yake ya kuwapotosha binadamu. Akawaza jinsi ya kufanya Adam na Hawa wamuasi Mungu wao ili nao wafukuzwe kama alivyofukuzwa yeye peponi. Basi unaambiwa Adam na Hawa walikuwa wanapendana sana, sio siku hizi, maana kuna mapenzi hadi ya mchongo. Wengine wanaoana kwa mikataba, lakini hayo ni maisha tu ya sasa na siyo zama hizi ninazo kusimulia. Basi unaambiwa shetani alitumia udhaifu wa mapenzi yao, ndipo shetani akamuingia nyoka na kuwafuata katika bustani ya Eden. Akawa analia sana shetani. Adam na Hawa walishangaa, wakamsogelea kwa kumuuliza, ewe kiumbe miongoni mwetu, kipi kinachokuliza? Shetani akawajibu, hakika mimi nakulilieni ninyi. Adam akamuuliza huku akimsogelea, kivipi? Shetani akasema, kwa sababu mtakufa na kuviacha vitu vyote vizuri mnavyostarehe navyo katika pepo hii. Adam na Hawa wakaingia huzuni. Baada ya kuona hivyo, shetani alifurahi kuona mbinu yake inakaribia kufanikiwa. Lakini juu ya yote, Mungu alishawaambia Adam na Hawa kuwa watakaa humo milele, lakini shetani aliwapa fikra nyingine kuwa watakufa na wataacha pepo iliyojaa kila aina ya starehe. Hawa alishawishika sana na shetani, na kila mara alimkumbusha Adam ya kuwa siku moja watakufa. Kutokana na uoga wa kifo, Adam naye taratibu akaanza kuingiwa hofu juu ya utajo wa kifo. Siku chache za mbele shetani aliwatembelea tena, ndipo alipowauliza, je, mmefikiria jambo ambalo litakufanyeni mkae milele humu peponi? Kwa pupa Hawa akajibu, ni jambo gani hilo na tutawezaje? Shetani alijifanya anajua zaidi ukweli wa mambo. Ndipo akamgeukia Adam na kumwambia, ewe Adam, nikujulishe mti utakaokufanyeni mkae milele? Wote wakaitikia. Quran sura ya 7 aya 20 na sura ya 21 inaelezea kuwa shetani akaendelea kusema, Kuleni matunda ya mti mliokatazwa, na hakika mimi ni mtoaji nasaha nzuri kwenu, hivyo msije mkakataa na mkajuta. Adam hakuwa tayari, lakini kutokana na ushawishi wa Hawa juu ya tamaa za kutaka kuishi milele, sauti ya mwanamke ilimhadaa Adam pamoja na msimamo wake wote, lakini alijikuta na yeye anakula tunda hilo. Basi mara tu baada walipokula tunda hilo, nguo zao zikawavuka na ikadhihirika aibu yao, na hapo wakawa uchi, huku wakitafuta majani ya humo peponi ili wajifunike tupu zao. Basi kuanzia hapo, huo ndo ukawa mwanzo wa binadamu kuvaa nguo ili kusitiri maumbile asiri, japo siku hizi watu wanatembea uchi kwa kuvaa mavazi yenye kuonesha tupu zao wazi wazi, tena mchana kweupe, bila haya wala aibu. Wanataka kuturudisha enzi za Adamu na Hawa. Na inaelezwa kwamba endapo Adam na Hawa wasingekula tunda hilo, basi hadi leo hii kusingekuwa na mavazi na Mungu angesitiri tupu zetu. Pamoja na maneno na mazungumzo mengi kuhusu tunda lenyewe, lakini vitabu vyote vya dini havijaelezea kwa kulitaja tunda gani walilokula Adam na Hawa. Basi Adam na Hawa walimkasirisha Mwenyezi Mungu. Wakati huo shetani yeye alisherehekea kwa mara ya kwanza kutimiza lengo lake. Qur'an tukufu sura ya 7 aya ya 22, Mungu akawaita Adam na Hawa. Ewe Adam, ewe Hawa, je, mimi sikukatazeni kuwa msile matunda ya mti huu? Na nimekuambieni mbele kuwa shetani ni adui aliyewazi kwenu? Wote wawili wakasema kwa majuto. Katika Qur'an sura ya 7 aya 23 na sura ya 20 aya ya 123 inaelezea kisa hicho, ambapo Adam na Hawa wakasema, ewe Mungu wetu, hakika sisi tumejidhulumu wenyewe nafsi zetu, na usipotusamehe tutakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Katika Qur'ani sura ya 7 aya 24 hadi ya 25, Mungu akasema, teremkeni katika ardhi, mtakuwa ninyi kwa ninyi ni maadui, na kwenye ardhi itakuwa ndiyo makao yenu na starehe yenu mpaka muda ufike, na humo mtaishi na humo mtakufa. Historia zinaeleza kwamba Adam aliteremshwa nchini India, Hawa aliteremshwa sehemu ya Jida, na shetani akateremshwa Babeli. Baada ya mahangaiko ya muda mrefu, wote wawili walikutana sehemu iitwayo Arafa. Wanazuoni wamepaita jina hilo kwa sababu ya kujuana kwa Adam na Hawa. Hivi leo ndio sehemu ambayo hukutana mahujaji ndani ya mfungo tatu. Adam na Hawa baada ya kukutana wakaanza maisha yao mapya. Mambo yakabadilika, maisha yakaanza kuwa magumu, kuanzia utafutaji na mfumo mzima wa maisha ukabadilika. Ndipo Biblia Takatifu inaposema Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 21, wanaume mtakula kwa jasho na wanawake watazaa kwa uchungu. Kumbe ugumu wa maisha tulionao ni adhabu ya kosa walilotenda Adam na Hawa karne na karne zilizopita. Inaelezwa kwamba endapo wasingekula tunda hilo, basi mimi na wewe leo hii huenda tungekuwa peponi tunakula bata. Tena tusingekuwa na habari ya kufa kabisa. Maisha haya ya msoto, unaamka asubuhi hujui unakula nini, yasingelikuwepo kabisa.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Katika historia ya kuumbwa binadamu anatajwa Lilith ndiye mwanamke wa kwanza kuumbwa kabla ya Hawa. Je, Lilith ni nani? Lilith ni jina la mwanamke ambaye katika hadithi fulani za Mesopotamia ya kale kabisa anatajwa kuwa kama ni mwanamke aliyelaaniwa na Mungu. Pia katika Biblia Isaya ya 34 mstari wa 14 tu ndiyo inamtaja Lilith, na jina hilo linatafsiriwa kwa maana ya bundi, sambamba na wanyama wengine 7 wanaotajwa katika mstari wa 14 hadi 15. Hata hivyo, kuanzia karne ya 10 wametokea watu wanaodai kuwa Lilith ndiye mwanamke wa kwanza na si Hawa. Wanasema Lilith alifukuzwa na kukataliwa na Mungu.
baada ya kugundulika kuwa ana nguvu na mwenye akili zaidi ya Adam. Historia inasema Lilith hatajwi katika kitabu cha Mwanzo kutokana na Lilith hakuwa mwanamke mwenye kumtii mwanamume, na ni mwanamke ambaye hakutaka kuwa chini ya mwanamume. Pia inadaiwa kuwa Biblia ya sasa imepitia vichujio vingi vya kidini ili kuhakikisha kwamba inapoteza baadhi ya sehemu. Hata hivyo, kuna sehemu ambayo imeachwa ndani yake. Mwanzo katika sura ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba Mungu hakumuumba mwanamume tu bali alimuumba mwanamke wakati huo huo. Na hii ni baada ya simulizi ya ubavu wa Adam kama ilivyopendekezwa kwenye sura ya pili. Kwa sababu Lilith alikuwa ni mwanamke mwenye matendo machafu na tabia mbaya zenye kuchukiza, na Shetani naye alikuwa ni mwanamume wa kijini aliyelaaniwa na Mungu, hivyo kwao ilikuwa rahisi kuanzisha kizazi chao. Lilith na Shetani wakakutana na kufanikiwa kupata watoto, na kizazi chao chote kikajaliwa kuwa ni majini na mashaitani, na ndiyo ukawa mwanzo wa kuwepo mashetani wa kike na wa kiume katika ulimwengu huu. Basi kwa kisa hicho ndio maana tunapata picha. Shetani alipoingiza dhambini Adam na Hawa, alimtumia mwanamke na aliweza kufanikiwa lengo lake. Na tukirudi katika dunia yetu ya leo, maovu mengi yanayotendeka katika dunia, shetani anapitia kwa wanawake, alafu wanaume hufuata. Lakini jibu la msingi juu ya mwanamke Lilith, kupitia mafunzo ya Wayahudi na Wakristo, inaeleza kwamba imani inawadai kupokea Biblia kama ilivyo sasa, lakini si katika hatua za awali ambazo ni za kufikirika tu kama ilivyokuwa awali. Kwa maana hiyo, sasa tunabaki na jibu moja tu kwamba hadithi za Lilith bado ni za kufikirika. Vitabu vya Wayahudi, Wakristo na Waislamu vinaeleza na kuthibitisha kwamba Adam na Hawa ndiyo binadamu wa kwanza na ndiyo baba na mama wa watu wote duniani. Hebu tuangalie vizazi vilipoanza. Adam na Hawa walipoanza maisha yao mapya duniani, Mungu aliwapa kizazi wote wawili. Katika Biblia Takatifu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu anasema, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Kisha akawajulisha jinsi ya kupata watoto, lazima washiriki tendo la ndoa. Na kweli waliposhiriki, Hawa alipata ujauzito na alifanikiwa kujifungua mapacha wawili. Kuanzia hapo waliendelea kupata watoto mapacha hadi mwisho wa uzao wao. Na katika uzao wao wanatajwa Habil na Kabil au Cain na Abel. Kwa sababu kila mimba iliyozaliwa ilikuwa ni mapacha wawili ambao ni wa kike na wa kiume, iliwalazimu kila pacha mmoja amuoe pacha wa mwenzie kwa lengo la kujaza ulimwengu. Hapo ndipo inapokuja historia ya Kabil na Habil katika Qur'an tukufu sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 28, na historia ya Cain na Abel katika Biblia Takatifu kuanzia Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 12, ambapo inaelezwa kwamba Kabil ndiye aliyekuwa wa kwanza kuzaliwa na pacha wake aliyekuwa mzuri sana. Kisha wakafuata Habil na pacha wake ambaye hakuwa mzuri sana kama wa mwenzie. Kabil kazi yake ilikuwa ni mkulima na Habil alifuga wanyama. Basi Habil na Kabil wakakua, wakafikia hatua ya kuwa watu wazima, hivyo walihitaji kuoa. Ikatokea sheria kutoka kwa baba yao Adam kuwa kila mmoja ikiwa anataka utulivu basi aoe pacha wa mwenzie. Basi Habil akatakiwa amuoe pacha wa Kabil na Kabil amuoe pacha wa Habil. Hapo ndipo ukaibuka ugomvi mkubwa, kwani Kabil hakuwa tayari. Alihoji, itakuwaje amuoe pacha wa Habil hali ya kuwa sio mzuri? Kabil alitaka amuoe pacha wake mwenyewe. Adam akawaambia, haiwezekani umuoe dada yako, muoe dada wa mwenzio. Na hivyo ndivyo Mungu alivyotoa ruksa.
Baada ya mtafaruku kuendelea kuwa mkubwa, Adam alimwachia Mungu atoe hukumu baina ya Habil na Kabil. Mungu akaamrisha kila mmoja apeleke sadaka yake. Kabil akapeleka nafaka kwa kuwa yeye alikuwa mkulima, na Habil akapeleka kondoo mnene kwa kuwa yeye alikuwa mfugaji. Hapo ndipo Mungu akapeleka umeme ambao ulimchukua kondoo wa Habil, kuonesha kwamba Habil amekubalika mbele ya Mungu amuoe pacha wa Kabil. Nafaka za Kabil hazikuchukuliwa, na hii iliashiria kwamba Kabil hakukubaliwa kumuoa pacha wake mwenyewe. Basi uhasama uliendelea kuwa mkubwa mpaka kusababisha kifo cha Habil. Hapo hapo Kabil akafanya njama za kumuua nduguye. Kwa mujibu wa wanazuoni wanaeleza kuwa Shetani akamweleza, wewe unataka kummaliza huyo nduguyo? Basi mvamie akiwa amelala na umpige jiwe kichwani, atakufa hapo hapo. Naye Kabil alimfuata Shetani, akatumia njia hiyo hiyo akafanikiwa kumuua ndugu yake Habil. Basi tangu hapo ndio ukawa mwanzo wa binadamu kumwaga damu na kuchafua dunia. Pia ukawa ndio mwanzo wa binadamu kuuana kisa wivu wa mapenzi. Lakini mzizi wa yote hayo ulianzia kwa Kabil kumuua ndugu yake Habil. Na hapo ndio ukawa mwanzo wa maandiko mbalimbali katika vitabu vya dini kukemea mauaji, ambapo Wakristo katika Biblia takatifu imewekwa amri ya inayosema usiue, kati ya amri 10 za Mungu. Katika Qur'an tukufu aya 20 hadi ya 26, kutokana na tukio la Kabil kumuua Habil, Qur'an inasema, kwa ajili ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayeua nafsi isiyoua nafsi nyingine au kufanya ufisadi katika ardhi, basi ni kama ameua watu wote, na mwenye kuiacha hai nafsi moja ni kama amewaacha hai watu wote duniani. Lakini cha ajabu leo hii shetani ameshikilia dunia, kwani watu wanauana na kuchinjana kama kuku bila huruma. Baada ya hapo, Kabil akambeba ndugu yake mgongoni na akawa hajui cha kufanya. Mungu alipoona Kabil anahangaika, akampelekea ujumbe kupitia kunguru wawili. Kunguru hao wakapigana mpaka mmoja akamuua mwenzake. Baada ya kumuua akachimba shimo ardhini, na alipomaliza akambeba mwenzake na kumfukia shimoni humo. Kabil baada ya kuona tukio hilo, naye akamzika ndugu yake Habil na akabaki ni mwenye kujuta. Na huo ndio ukawa mwanzo wa binadamu wote kuzikwa katika makaburi pindi wanapokufa. Hebu tuangalie kifo cha Adam na Hawa. Adam alimlaumu sana Kabil kwa kumuua ndugu yake Habil, na baada ya hapo akaishi umri mrefu mpaka siku moja alipopata maradhi kitandani. Aliwaita watoto wake na kuwaambia, enyi wanangu, nina hamu ya kula tunda zuri la peponi, hebu nendeni mkanitafutie. Watoto wakatoka kwenda kumtafutia baba yao tunda la peponi. Na kama ilivyo ada ya mtu anayokaribia kufa, hutamani vitu vingi sana, pengine vingine haviwezekani kupatikana, na wala hata vikipatikana hawezi kuvila. Waliporudi wakamkuta baba yao alishafariki. Pia baada ya Adam kufa, Hawa hakuishi muda mrefu. Malaika mtoa roho akaichukua roho yake. Hapa wanazuoni wengi wanatofautiana kuhusu sehemu aliozikiwa Adam, yaani husema kuwa alizikwa India. Wengine husema alizikwa Jabal Abi Kubais huko Maka, na wengine husema alizikwa Baitul Maqdis. Adam alikuwa ndiye nabii wa kwanza ulimwenguni. Baada ya Adam kuondoka, Mungu aliendelea kuleta mitume duniani ili kufanya ukumbusho kwa waliopotoka na kumfuata Shetani ambaye ndiye adui wa binadamu, ambapo kwa Wakristo kupitia Biblia takatifu wanaamini Yesu ndiye mtume wa mwisho, na Waislamu kupitia Qur'an tukufu wanaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Na dini zote za Wayahudi, Wakristo na Waislamu wanaamini kuwa hakuna nabii mwingine mpaka mwisho wa dunia. Kupitia kisa hiki nina imani ya kuwa tumetambua binadamu tangu kuumbwa kwa Adam na matukio yaliyotokea ambayo yanajenga mwendelezo wa uwepo wa mambo yanayoendelea kutendeka duniani. Mimi ni Haji wa Kasim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video.